Na mbaya sana ile mimba sio yako pia. Wewe unaumia kwenye nini hapo? Swala mapenzi achana nayo. Fight upate hela. Wanawake wapo tu.
Hakikisha unajua kwamba Patra amekwenda wapi. Pia ujue kwamba mpaka sasa ana mpango gani na mtoto wake.
Ikija kugundulika kwamba una mahusiano na Mr. K. You won't like it.
Baba mtoto yuko wapi?
Alisafiri.
Nakupa siku 15. Ya 16 nataka nimuone hapa nyumbani.
Mwenye hisa 15 atajitokeza muunge mkono, kwa hiyo inaweza kusababisha nyinyi mkashindwa.
Wakati mwingine mume wangu usiwe mkali kiasi hicho.
Ukali gani? Mimi mkali. Kwa hiyo niwaangalie tu. Kila kinachoendelea niangalie tu, sivyo? Kwa nini unataka mambo laini laini? Kwa nini? Yaani wewe nikikuachia walee hawa watoto wewe peke yako, sijui watakuwa nani. Sijui watakuwa vipepeo, sijui, si hata sielewi. Ah, mimi mkali eh? Okay.
Mama alinituma nimtafute dada Lucy ili aweze kumsema kwa kitendo chake cha kuweza kumsusa mtoto, lakini kila nilipojaribu kupiga simu ikawa haipokelewi. Nilipiga mara nyingi sana haikupokelewa, na mwishowe ikawa haipatikaniki kabisa. Nikaamua kwenda nyumbani kwake. Hapo ndipo nilipokamatwa na polisi.
Kinachoniumiza kichwa hapa ni namna gani hizi taarifa atafikishiwa mimi mkubwa.
Hilo jukumu niachie mimi, nitalichukua. Mimi ni sehemu ya familia.
Okay.
Jambo la msingi ni kuhakikisha mwili wa Lucy unahifadhiwa haraka iwezekanavyo, uzikwe haraka iwezekanavyo. Umeharibika sana. Baada ya mazishi ndipo tutajipanga tujue jinsi gani ya kuweza kumfikishia hii taarifa bi mkubwa. Nafikiri kila kitu kitaenda sawa.
Hapo ninakuelewa. Hapo nakuelewa vizuri. Kwa sababu najua, kwa sababu wewe ni mwanafamilia, una sei kwenye familia. Mimi nitafanya kitu kimoja. Unajua licha ya kwaro za hapa na pale na Lucy, lakini still bado ni mzazi mwenzangu. Kiukweli ninawiwa kufanya kitu. Kwa ni lazima nione kwamba namstiri mzazi mwenzangu kwa heshima zote.
Sawa kabisa.
Lucy.
Kwa hivyo kazi ya Mungu haina makosa.
Very nice place. So kawaida yako lakini baba. Nimezoea ukiniita nyumbani tunaongea, lakini I think it's a very special day today. But why, daddy? Kwa nini? Kwa nini umeamua hapa?
Kwanza tuna mazungumzo ya wanaume wenyewe peke yetu, hamna mtu wa kuingia katikati kuja kutushtua au kutusumbua. Nadhani tukikaa hapa mpaka tutakapomaliza, tutakapotoka tutakuwa tunaelewana. Nimeongea na katekista. Kwa hiyo sasa katekista, mbona hii ndoa haijavunjika kweli hapa?
Kama nilivyokuambia toka awali, Kwamba ndoa haiwezi kuvunjika isipokuwa kwa sababu maalum. Mojawapo ya sababu hizo ni kwamba katika wanandoa hawa wawili, kama mmoja kamdanganya mwenzake kwamba hana ndoa na ikapelekea wakaenda wakafunga ndoa, ikagundulika kwamba huyu ana ndoa, hiyo ndoa inaweza ikavunjika, kwa sababu ndoa ya Kikristo ni ndoa ya mke mmoja na mume mmoja, na ndoa ikishafungwa haiwezi kuvunjwa mpaka kifo.
Sasa huyu binti Rebeka huyu alimdanganya mwanangu kwamba yeye ni mwanamwali, na mwanangu alioa kwa sifa hiyo, kwa kigezo hicho. Baada ya kuja baada ya sherehe za harusi au baada ya harusi yenyewe ikagundulika sivyo. Hiyo sio sababu tosha kuweza kuvunja hiyo ndoa.
Wanamwali kabla ya ndoa haijafungwa haiwezi kuwa sababu ya ndoa kuvunjika, eti kwa sababu ndoa imefungwa, mwanaume akaja akagundua kwamba mwanamke hakuwa bikira, hiyo haiwezi kuwa sababu ya kuvunjika kwa ndoa, isipokuwa inaweza kuwa labda kutokana na matatizo makubwa ya magonjwa. Mmoja anaweza kuwa ana tatizo labda ya kichaa, ambacho kichaa kile kinaweza kuwa ni hatarishi kwa mwenzake, inaweza kusababisha kifo ama nini na kadhalika. Sasa kwa sababu hiyo tu ya kichaa, ile ndoa inaweza ikatenganishwa na kisha ikavunjwa. Na sababu ya tatu ya mwisho ni magonjwa. Mmoja akamdanganya mwenzie kwamba ni mzima na hawakwenda kupima, basi baadaye ikaja ikajulikana kwamba mmoja alimdanganya mwenzie, na kwa sababu ya usalama kati yao ndoa hiyo inaweza ikavunjwa.
Sasa mkatekista, kuna hizi picha ambazo nikwambia zilipatikana baada ya harusi ambazo zionyesha kwamba ni ushahidi tosha kwamba yule Rebeka alimdanganya mtoto wangu, haziwezi kuwa sababu ya kuweza kuvunja hii ndoa.
Picha haiwezi kuwa sababu ya ndoa kuvunjika.
Unajua, niona kwamba tukae mahala tuongee ili swala la ndoa na wewe kuoa unachukulia kirahisi rahisi, lakini mimi ninaliona lina matatizo. Umeshajaribu kufikiria matokeo ya uamuzi wako?
Kambona, mbona umeniitia huku badala ya kunifuata kule? Kuna nini?
Mama, utakapopewa machaguo mawili, kuvumilia machungu ya mtu ambaye umempoteza ama kumpoteza mtu ambaye unampenda sana, sijui utachagua lipi hapo.
Hebu nenda straight kwenye pointi yako unayotaka kunieleza kuliko kuanza kupindapinda hivi. Nimeshapita sana huko kwenye mambo ya drama haya.
Okay, itabidi uvumilie machungu na usimuoneshe Rebeka dalili yoyote ile, ili kumlinda na yeye tusije tukampoteza ama naye akaja akapoteza maisha.
Kambona, hebu nieleze nani amefariki?
Ni Lucy mama.
Eh?
Mimi ninavyoelewa siku zote dawa ya moto ni maji, na dawa ya ndoa inapovurugika ni ndoa. Mimi nitamuoa Mwanji baba. Kwa Rebecca nimeisha toka kabisa. Yani I don't even think about her. I don't.
Tatizo sio kutoka. Tatizo umetokaje? Umefuata taratibu. Taratibu zote zimefuatwa pale mpaka uje kutoka. Maana sio kutoka tu, kuna mambo mengine ya ziada.
Daddy, kwani tatizo ni nini? Tatizo ni nini? Yeye kanilaghai mimi, kanirubuni ili mimi nimuoe. Lakini kwa bahati mbaya ndio amekuwa batili daddy. Moja kwa moja.
Sikiliza. Hiyo unaosema kwa kudanganya, uongo wenyewe sio. Wewe ulikuwa una uhakika kwamba yule sio mwanamwali?
Nimetaka kumjaribu akakataa, kata kata. So what else? Ningefanya nini mimi daddy? Eh?
Ushahidi wa kwamba yule ni mwanamwali ungeweza kupatikana hospitalini. Sikiliza. Kwa kisheria na kidini Rebecca ni mkeo. Kwa hiyo saa hizi kwa kweli haustahili wala huna haki wala sheria ya kuoa tena.
Baba, mimi na wewe tunamwamini Mungu. Si ndio? Mimi nitamuoa Mwanji. Kama itakuwa ni mipango ya Mungu basi nitafanikiwa. Lakini la hasha, nisipofanikiwa basi Mungu atakuwa hajapenda baba.
Umempata?
Kwanza nimemtafuta kote vijiweni kwake vyote anapokuwaga yupo, sijamuona. Na inaposemekana huenda kawa hayupo kabisa hapa mjini. Yaani hapa tunatakiwa kuwaza tujue tunafanya nini.
Ninachoona Janet, nitafutie tu dalali akauze kila kitu nyumbani kwangu. Yaani bora tu niondoke nikaanze maisha mengine mbali huko. Maanake hapa penyewe ndio hivyo. Baba analazimisha, anataka baba mwenye mtoto. Deo hapatikani. Na unajua siwezi kumtambulisha Mr. K kwa baba. Hell no.
Mimi nadhani ungewasiliana na Mr. K ili mjue mnafanyaje. Kwa sababu pia kujiamulia vitu mwenyewe sio. Na yule mzee yule mimi huwa na wasiwasi naye sana kiukweli. Yaani namuona mjanja mjanja anaweza kufanyia kitu hapa wote tukabaki tunashangaa.
Janet, no.
Serious. Be mama.
Leo sisi tumefika saa ngapi?
Mama, mbona muda?
Eh?
Muda na chakula ushapika nimekula.
Tena afadhali ulipokuja unisaidie hata kuosha vyombo. Cleopatra, una mgeni yuko kwa sebule anakusubiria.
No, nenda.
No, twende wote.
Nenda baba mtoto.
Mtango.
Come.
Mzee Kamwana amenituma kwako kwamba ni kwa nini uliweza kuondoka kule hospitalini na mtoto wake bila kumpa taarifa.
Kwa nini amekutuma wewe?
Mimi ndio mwakilishi wake kwa sasa.
Sikiliza. Kamwambie Mr. Kambona nataka kuongea naye direct. Sihitaji kuwasiliana naye kupitia mwakilishi. Sawa?
Unapata hilo kwa sasa haliwezekani. Haliwezekani kabisa kwa sababu amejaribu kutumia mbinu za namna ya kupata hewani kwenye simu, hupatikani. Lakini ukaona itoshi, ukazima simu kabisa na kumblock moja kwa moja akawa kupati. Kwa hiyo kwa sasa kila kitu chochote kinachohusu wewe na yeye inabidi kipitie kwangu. Sawa sawa.
Mimi sikufahamu. Nitakwambiaje kitu chochote kupitia changu kupitia wewe kwake? Haiwezekani.
Oh, kwa sababu umeonekana ni mzito kidogo wa kunipa ushirikiano kwenye hili jambo, tulikubaliana kwamba utakaposhindwa kuonyesha ushirikiano basi sisi tumtafute baba yako ili aweze kutuambia ni kwa nini uliweza kuondoka na mtoto kule hospitalini bila kumpa taarifa Mr. Kambona. Naondoka, tutamtafuta baba yako huko huko, alafu tutajua namna ya kufanya.
Subiri. Niko confused, I'm so confused, Janet.
What's up?
Kwa nini mnafanya haraka haraka kiasi hicho?
Bibi, unafikiria mimi nafanya haraka? Bwana harusi mwenyewe ndo ana haraka, yaani ana haraka sana.
Haya mambo sio rahisi kama mnavyofikiria.
Hapana. Mtafute Mr. K, talk to him.
No, I don't want to talk to him.
Kaniambia atanifukuza kazi kama sitapeleka picha chafu za Rebecca.
Kwa nini umeondoka na damu yake wewe hujamwambia kama umeondoka? Really?
Kitu cha watu wengi huwezi kukulipuka tu ukaamka asubuhi na kuambia wenzako kwamba tuvute subira.
Hii ni kwa ajili ya mwanzo wetu mpya.
We Rebecca, kuna nini tena?